Cha Wagalatia 4:19 ambalo tumekuwa tukilisoma. Tutasoma hilo neno, kutoka hapo tutaingia kitabu cha Yohana 15. Tujifundishe kitu asubuhi ya leo kuhusiana na Kristo Yesu. Tulisema kumjua Kristo ni kujijua sisi wenyewe. Wagalatia 4:19 nitasoma. Vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Haleluya. Kusudi ya mafundisho haya na kusudi la Mungu ni kwamba Kristo Yesu aumbike ndani ya mioyo yetu, Kristo Yesu aumbike ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Na tumekuwa tukiangalia ni kwa nini Kristo Yesu aumbike ndani ya maisha yetu, na leo tutakuwa tunaangalia sababu nyingine ya Kristo Yesu kuumbika katika maisha yetu na kile ambacho baadhi ya mambo ambayo tutakayoyapata Kristo Yesu anapoumbika ndani ya mioyo yetu. Na leo tutakuwa tunaangalia kuhusu matunda, kuhusu kuzaa matunda wakati ambapo Kristo Yesu ameumbika ndani ya mioyo yetu. Maana siwadanganyi, Mungu anatarajia kupata matunda ya wokovu ndani ya maisha yetu. Tunastahili tuzae matunda ya wokovu, matunda ya pasayo toba, matunda ambayo yanayodhihirisha tumesamehewa dhambi, matunda ambayo yanayodhihirisha sisi ni wanafunzi wa Yesu, na matunda ambayo yanayoletea Bwana utukufu katika jina la Yesu. Tutaenda kitabu cha Yohana 15, tutasoma mstari wa kwanza mpaka pale Mungu atatuwezesha kufika asubuhi ya leo. Nitasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya. Yesu anazungumzia hapa, anajifananisha na mzabibu. Na kuna kitu ambacho anasema hapa ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hivyo kuna maanisha kuna mizabibu ingine ambayo isiyo ya kweli. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Inamaanisha kuna mizabibu ingine isiyo ya kweli. Lakini tazungumzia ile ambayo sio ya kweli, tazungumzia ile ambayo ni ya kweli. Na anasema Baba yangu Mungu Yawe I am. Haleluya. Jehova Adonai. Yesu anasema yeye ndiye mkulima, ama kwa maneno mengine yeye ndiye aliyepanda ule mzabibu. Huu mzabibu ni wa Baba, yeye ndiye mkulima, yeye ndiye ambaye aliyepanda mzabibu ambaye ni Yesu. Na Yesu anasema na nyinyi mlioniamini basi ni matawi ndani huu mzabibu. Na Yesu anasema nyinyi mkiwa matawi, yule ambaye ni mkulima ni Baba yangu, ni Yawe Adonai, ni Yawe Elohim. Kwa maneno mengine, Baba wa mbinguni ndiye ambaye anayetunza huu mzabibu, ndiye ambaye anayetunza haya matawi katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Na kuna kitu ambacho Yesu anasema hapa, anazungumzia mambo ya matunda. Maana Baba anapopanda huu mzabibu, apande huu mzabibu uwe maua. Haleluya. Sio mti wa maua anaopanda ili akiuangalia anasikia vizuri. Hapana, anasema huu mzabibu ameupanda ili apate matunda ndani ya mzabibu. Kwa hivyo Baba wa mbinguni anatarajia matunda kwa kila muumini katika jina la Yesu. Haleluya. Ambia jirani yako, Baba wa mbinguni anatarajia matunda kutoka kwako. Mwambie kwa sauti, mwambie Baba aliye mkulima, anayekutunza, anayekuangalia, anatarajia matunda kutoka kwako. Amen. Kwa hivyo Baba akiwa mkulima, huo mzabibu tukiwa matawi, anatarajia matunda kutoka kwetu. Haleluya. Na Yesu anaanzia pale, anasema kuna matawi yako mahali pale lakini hayazai. Kuna matawi yako mahali pale lakini hayafanyi nini? Hayazai. Na Yesu anasema haya ambayo nayo yasiyozaa. Yesu anasema ya kwamba Baba aliye juu mbinguni Anayaondoa ili yasiendelee kuchukua nafasi na yazai. Haleluya, na yazai. Wacha tusome kitu katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 7. Nitaenda kwa kazi. Taenda kwa kazi. Luka 13 mstari wa 7. Tuone kitu hapa katika jina la Yesu. Luka 13 mstari wa 7 nitasoma. Wacha nianzie 6. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Umesikia? Yesu anapeana mfano. Anasema palikuwa na mtu amepanda mtini katika mizabibu yake, na akaja akitafuta matunda asifanye nini? Asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi iharibiwe? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupilalie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa hapo ukate. Haleluya. Hapa Yesu anazungumzia taifa la Israeli. Nipungieni mkono. Yesu anazungumzia taifa la Israeli. Nisikie vizuri. Haleluya. Anazungumzia taifa la Israeli. Kwa miaka mitatu Yesu alikaa pale, miaka yote Mungu alituma manabii kwa Israeli. Israeli haikuzaa matunda ya imani. Haleluya. Israeli haikuleta matunda ya imani. Mungu akangoja, Mungu hakupata. Na ndiposa Mungu akageukia mataifa. Nawaambia siku ya leo, kama taifa la Israeli lingezaa matunda ya imani, wangeleta matunda ya imani, mataifa hawangeokoka. Mataifa yaligeukiwa kwa sababu Israeli haikuzaa matunda ya amani, ya imani. Hawakuzaa matunda, hawakuletea Bwana utukufu vile Bwana alikuwa anatarajia. Nisikie katika jina la Yesu. Huenda ikawa Mungu amekuita, amekuunganisha na mizabibu, lakini nisikie, Mungu anatarajia matunda ya imani kwa kila mmoja wetu. Mungu anatarajia tumpatie utukufu katika jina la Yesu, kama vile ambavyo tutaangalia katika Biblia katika jina la Yesu. Na wacha nikwambie, kusudi la Bwana litasimama. Narudia tena, kusudi la Mungu litasimama. Kile ambacho Mungu anataka lazima kitatendeka. Mungu alipotaka watu wa kumletea utukufu, watu wa kumletea matunda, na taifa la Israeli likashindwa, likakataa, Mungu aligeukia mataifa. Na angalia katika Biblia, mahali popote ambapo Mungu alikuwa na matarajio, narudia tena, mahali popote ambapo Mungu alikuwa matarajio, alikuwa ameweka neema yake, alikuwa ameweka mkono wake, lakini yule ambaye alikuwa mahali pale, nisikieni, kwa sababu Mungu alazimishi mwanadamu. Mungu alazimishi mwanadamu kuzaa matunda. Mungu alazimishi mwanadamu kumletea utukufu. Mungu alazimishi mwanadamu kumtumikia. Mungu anampatia neema, anampatia kila kitu, anampatia karama, kisha anaacha mwanadamu anafanya uamuzi kama kile ambacho Mungu anatarajia maishani mwake mwanadamu atatenda. Haleluya, mwanadamu atakubali. Ni juu yako, ni wewe mwenyewe ufanye uamuzi ya kwamba kile ambacho Mungu anatarajia kwako Mungu atakipata. Linasema akapanda mtini, na wakati wa matunda Mungu alikuwa anatarajia atakapoenda pale atapata matunda. Na kusihi katika jina la Yesu, Mungu atakapokutembelea kile anatarajia akipate maishani mwako katika jina la Yesu, mwana wa Mungu, na Mungu akipate katika jina la Yesu. Narudia tena, nisikieni asubuhi ya leo, Mungu kile anatarajia kutoka kwako, kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwangu, kutoka kwako, kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwa kanisa hili, kutoka kwa huduma hii, kutoka kwa eneo hili, Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu akusaidie, anisaidie, atusaidie katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu anatarajia Mungu hakipate katika jina la Yesu. Sema amen.
Haleluya. Mungu asije akakuondoa mahali pale amekuweka katika jina la Yesu. Kumbuka, haleluya, katika Biblia wakati mmoja Mungu alikasirika, nisikieni na nyumba ya Israeli, na akaambia Musa, sikia Musa, ninakuomba wewe songa kando nimalizane na hii taifa la Israeli. Na akamwambia, sikia Musa, unaona haya mawe ya jangwani, haya mawe ya jangwani nitakuinulia watu wawe jeshi kubwa na ambao watanisikiza. Nisikieni. Musa alikaa, ukisoma Biblia, Musa alilala akiomba 40 days pasipo kuamka, akiwa anaomba kili Mungu asimalize nyumba ya Israeli. Kama sio Musa, mimi nawaambia Mungu angemalizana nao na akainua mawe ya jangwani. Usiulize angeinua vipi. Vile alivyofanya mavumbi kuwa mwanadamu, hata mawe yangeweza kuwa wanadamu. Na siku zile Yesu akiwa anaingia Yerusalemu na watoto wakiwa wanaimba Hosana, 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 wakaambiwa nyamazishe. Yesu akawaambia, wakinyamaza hawa, haya mawe yatainuka, yatamsifu Mungu katika jina la Yesu. Nisikieni na kuambia mwanadamu, kusudi la Bwana litasimama katika jina la Yesu. Kusudi la Mungu litasimama katika jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu yatasimama katika jina la Yesu. Sisi ambao Mungu ametujalia wokovu, nisikieni asubuhi ya leo. Sisi ambao Mungu ametujalia neema katika jina la Yesu, tusingiwe na kiburi, tusingiwe na jeuri. Kitu cha kwanza tufikiria ya kwamba kama siko haiwezi endelea. Nisikieni waambie, hata hivi leo mimi niache kuhubiri injili, niachane na kanisa, kanisa litaendelea, injili itaendelea. Mungu hatainua mwingine aliye bora kuliko mimi na ataendelea na hii kazi katika jina la Yesu. Hata wewe ukiingiwa na kiburi, ukiingiwa na jeuri, mimi nakwambia Mungu hatainua mwingine aliye bora kuliko wewe na kazi yake itaendelea katika jina la Yesu. Haleluya. Sauli alipokataa kusikia, haleluya, Mungu alimkataa na akaambia Samueli, sikia Samueli, usiomboleze kwa ajili ya Sauli, nimemkataa Sauli, nimechagua mwingine, a man after my own heart. Anaitwa nani? Anaitwa Daudi. Haleluya, haleluya. Hebu Mungu anamwambia Daudi atatekeleza mapenzi yangu yote. Mungu anatafuta mtu ambaye atakaye tekeleza mapenzi yake yote katika jina la Yesu. Tulikuwa tukiomba ya kwamba nafasi yetu isichukuliwe na watu wengine, ni sawa, lakini hacha nikwambie, nafasi uliopewa na Mungu ukikataa kusimama katika nafasi, mimi nakuhakikishia itachukuliwa na mwingine. Na wacha nikwambie, Mungu hatainua aliye mdhaifu, Mungu hatainua aliye dhaifu, atachukua nafasi ili wewe uangalie, hujue ni kazi ya Bwana. Yesu anaambia nyumba ya Israeli, sikieni nyumba ya Israeli, msiseme ya kwamba nyinyi ni wana wa Abrahamu. Mungu anawaambia sikieni, makahaba, walevi, haleluya, anawaambia wataingia katika ufalme wa Mungu na wataketi na baba Abrahamu katika meza, katika karamu ya Bwana, katika jina la Yesu. Yesu anawaambia makahaba, walevi, Mungu hatawaokoa, na nyinyi ambao wokovu ulihesabiwa kweli hamtaingia. Kwa sababu gani? Mlikataa kuzaa matunda. Mungu alipokuja, alipokuwa anatarajia kile ambacho Mungu alikuwa anatarajia hakupata. Nisikie katika jina la Yesu, kile Mungu anatarajia kwako hakipate katika jina la Yesu. Narudia tena, kile Mungu anatarajia kwako mbena hakija akipate katika jina la Yesu. Maana asipokipata, maana kusudi la Bwana mpaka liendelee, mpaka injili ihubiriwe, mpaka injili ihubiriwe. Na tunawaambia injili haiwezi kazimwa, iwezi kazimwa na shetani, iwezi kazimwa na mwanadamu, na iwezi kazimwa hata na wale ambao walioitwa. Kusudi la Bwana lazima litaendelea. Bwana mpaka asifiwe katika jina la Yesu, mpaka sifa zitande. Haleluya! Mpaka kazi ya Bwana iendelee, mpaka kanisa la Bwana liendelee. Kazi ya Bwana, mapenzi ya Bwana, kusudi la Bwana aliwezi likazimwa na shetani wala mwanadamu, haiwezekani katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesoma mstari wa kwanza. Haleluya. Kwa hivyo unaweza tolewa. Na shida kubwa kanisani, nipungieni mkono. Haleluya. Ni kwamba Wacha niendelee na kusoma ndio niweze kueleza hilo katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Yohana 15 ili niweze kueleza kitu. Haleluya. Kila tawi ndani yangu lisilolizaa na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya. Shida kubwa kanisani, Yesu anasema ya kwamba tawi lisipokaa ndani ya mzabibu aliwezi likazaa. Kuna watu ambao wamejaa katika madhehebu, na hiyo ndio shida kubwa, ndio sababu ulimwengu haumuoni Mungu. Kuna watu wamejaa katika madhehebu, kuna watu wamejaa katika makanisa, hili hali hawajaunganika na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Wamo kanisani lakini hawajaunganika na mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Hawana ushirika na Yesu Kristo, hawana sehemu na Yesu Kristo, ni washirika wa dhehebu. Hii ndio shida, maana Yesu anasema pasipo tawi kukaa ndani mwangu aliwezi likazaa. Aliwezi mwanadamu hauwezi akazaa, mwanadamu hauwezi na hauwezi kuleta matunda ya kutukuza Bwana, kuleta matunda mema pasipo Kristo Yesu. Mwanadamu hawezi, mwanadamu hawezi. A natural man cannot produce any good fruit. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya. Hata awe mzuri namna gani, na wacha nikwambie, mwanadamu hawezi kuwa mzuri. Mwanadamu aliyetoka kwa Adamu hawezi kuwa mzuri. Tangia Adamu aanguke, kila mwanadamu aliyekuja baada ya Adamu ameanguka. Kila mwanadamu aliyezaliwa baada ya Adamu ameanguka. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na Yesu anaweza kuwa mzuri. Huo ni uongo. Hawezi, Pastor Morris. Haleluya. Tunaona ndugu na ndugu wanaiteana, ndugu na ndugu wanauana. Kaini anaanza anamuua Habeli. Haleluya. Wanadamu wanaendeana katika uchawi, ndugu na ndugu wanaendeana, tanda na tanda wanaendeana katika uchawi, wanachukiana, wanauana. Kwa sababu gani? Ni wanadamu moja. Mwanadamu hawezi kuwa mzuri pasipo Kristo Yesu, hawezi. Mimi nawaambia ukweli. Nilikuwa na mzee mmoja ametoka kule kwetu, walikuwa ni watu wa kanisani. Haleluya. Lakini watu wa kanisani ambaye mmoja, ndugu wawili wako kanisa moja, lakini mmoja hajaunganishwa na mzabibu Yesu, ni wa kule kwetu. Na wakaenda, maana yule mzee alitaka kuweka ng'ombe wa maziwa, na wakapanda kule milimani, wakaenda wakaona ng'ombe wa maziwa nzuri kabisa. Akaambia huyo ng'ombe nitakuuzia shilingi 40,000. Wakakubaliana, lakini yeye alikuwa amebeba 27,000, na ni siku za kitambo, hazikuwa na mambo ya M-Pesa. Tukiwa kijana hakukuwa na mambo ya M-Pesa, pia simu haikuwemo siku hizo, hakukuwa na simu za mobile phone. Nilipokuwa kijana mtoto mdogo miaka ya 90 hapakuwa na simu wala M-Pesa. Akaambia mwenye ng'ombe, haina neno, hii ng'ombe usiuzie mwingine, mimi naenda nyumbani nikuletee pesa. Wako na ndugu yake tumbo moja, Pastor Morris. Wakarudi, kumbe ndugu yake alipenda yule ng'ombe sana. Mbio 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 akatafuta 40,000, akaenda akaambia mwenye ng'ombe, mzee, ndugu yangu amenituma hizi pesa, lete ng'ombe. Akapewa ng'ombe, akaenda nayo, akafuata njia nyingine. Mzee naye ndio huyo nyuma, he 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 he, ng'ombe yangu. Akaulizwa, wewe si ulituma ndugu yako? Si ndugu yako ameenda nayo? Kasema sikumtuma. Kasema mimi sikujua, ulimleta ukasema ni ndugu yako, akaenda na ng'ombe. Haleluya! Maana aliona ni nzuri. Kwa kuwa mwanadamu hawezi zaa matunda mazuri pasipokuwa na Kristo Yesu. Na mimi acheni niwaambie, nipungieni mkono. Mimi nawaambia, nisikie kama mna masikio. Hata kama mtu ni ndugu yako na hajaokoka na hujathibitisha ya kwamba ameokoka, na hata kama ameokoka hujathibitisha huyu mtu ana matunda mazuri, anatawaliwa na Roho Mtakatifu, acheni kuambia watu siri zenu. Umesikia? Umesikia wewe nini? Mwambia sasa, nashukuru Mungu. Hey, nashukuru Mungu. Mimi nimebarikiwa. Ni mwezi ujao naenda kufungua duka mpya. Mwezi ujao mimi nakwambia nitaoa. Mwezi ujao naenda kununua gari. Wewe Wewe, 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 he, acha katika jina la Yesu. Mambo yako ya ufanisi jiwekee mwenyewe, jiwekee mwenyewe katika jina la Yesu. Umesikia? Rosi, ukipata mchumba siambiambie watu, hey, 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 nashukuru Bwana nimetembelewa mimi, nimepata mchumba, nina kawimbo. Wewe nyamaza. Watu isipokuwa Kristo Yesu awe ndani mwao hawawezi wakazaa matunda mazuri. Usiamini mtu yeyote asiye na Kristo. Nasikia John? Usiamini mtu asiye na Kristo, mimi nakwambia. Na aliye na Kristo hajasimama vizuri, usimwamini. Haleluya. Sikai hapo. Haleluya. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Kuna watu, na ndio sababu watu hawaoni Mungu, wengine hawataki kuokoka, ni vile hawajui ya kwamba kanisani kuna watu ambao wamejaa katika madhehebu, wamejaa katika ibada, ila hawajaunganika na mzabibu Yesu. Hivyo hawawezi wakazaa matunda mema, hawawezi wakazaa matunda yoyote mema. A natural man cannot. Yesu anasema, haleluya. Yesu anasema mti uzaa sawa sawa na huo mti. Anasema mzabibu mwitu, anasema zabibu mwitu asiwezi zikazaa zabibu nzuri. Mzabibu mwema, Yesu anasema mzabibu wa kweli ni mimi. Ni Kristo Yesu peke yake katika haya maisha anayeweza fanya mwanadamu azae matunda mazuri. Ni Kristo Yesu peke yake aliye na uwezo wa kufanya mwanadamu hawe na wema. Ni Kristo Yesu, usindanganywe. Ni Kristo Yesu peke yake aliye na uwezo wa kufanya mwanadamu hawe na roho njema. Hakuna mwingine. A natural man uongo. A natural man uongo. Umesikia njao? A natural man pasipo Kristo hana wema wowote na hawezi kuwa na wema wowote hata kama ni ndugu yako. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia kitu na ni ukweli, vitu ambavyo mimi nimeviona, vitu ambavyo nimevisikia. Ndugu moja, inajulikana maana iko wazi. Ndugu moja alienda kwa uganga, na sababu ya kwenda kwa uganga ni hawe tajiri. Na mganga akamwambia, sikia, usijisumbue, utajiri hauko mbali na wewe, uko na ndandako. Kwa hivyo chukua kutoka kwa ndandako, utakuwa tajiri. Akamuuliza vipi? Akamwambia ndio mpe pombe, lala naye. Ukilala naye basi umehamisha. Mama moja John, baba moja. Mama moja, baba moja. Si mama wa kambo ama baba wa kambo. Baba moja, haleluya, baba moja, mama moja. Na imagine akaenda akafanya hivyo. Akapea dada yake kileo, akalewa, akalala naye. Kaenda hapo dada akaruka akawa kichaa. Within 6 months tubu ameendelea, amenunua magari, ameendelea kweli kweli. Dada yake ni kichaa. Kilichosaidia ni mama yake, maana mama yake alijua Mungu, akampeleka kwa maombi, bikalipuka, dada akapona, huyu naye akaisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Nawaambia umuhimu hata wewe tuwe mwema, kili huwe mwema, kili uzae matunda mema, kaa ndani ya Kristo. Pasipo Kristo Yesu hautazaa matunda mema, utakuwa mtu mwenye hasira katika jina la Yesu. Ukichokozwa tu unasikia kupiga mtu ngumi. Haleluya. Jua jana mchana niliona mwanaume, sikumjua, lakini alikuwa ametumwa, na nikaona amenimwagia maji, hii mineral maji, akaja tu akanimwagia papa papa. Sasa nikaona nimemwambia asante, Mungu akubariki. Walikuwa wawili. Asante, Mungu akubariki. Na yule waliokuwa naye akamwambia wewe umeisha. Kama amekataa kugombana na wewe umeisha. Akamwambia kama amekataa kugombana na wewe umeisha. Ni kwa maono. Naona ananifuata aniombe msamaha. Namwambia Mungu akubariki. Namwambia Mungu akubariki. Sasa bila iliisha sijui maana niliamshwa nikaamka. Lakini nikajua hii ni Kristo Yesu. Walikuwa nimwagie maji, tutete nao, tupigane nao, tugombane nao, wafanye kitu fulani. Lakini Kristo Yesu aliye ndani mwangu ananizuia. Ni Kristo Yesu. Acheni niwaambie. Haleluya. Acheni niwaambie. Mwanadamu hawezi kuwa na breki ya chochote isipokuwa kwa Kristo Yesu.
Mimi nakwambia huwezi kuwa na break ya chochote katika haya maisha. Anayeleta break to our passions ni Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu njoo. Anayeleta break ya tamaa ya mwili ni Kristo Yesu. Anayeleta break ya tamaa ya pesa ni Kristo Yesu. Anayeleta break ya tamaa ya dhambi ni Kristo Yesu. Hata hasira iwezi isha pasipo Kristo Yesu. Emotions, self control can only patikana kwa Yesu, si kwa mahali pengine. Counseling haiwezi leta self control, haiwezi, haiwezi, haiwezi. Ni Kristo Yesu, Kristo Yesu, Roho Mtakatifu. Yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa nini yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu? Yale yanayoonekana baada ya kuokoka na baada ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwako, haya ndiyo yanayoonekana, ndiyo yanafanya mwanadamu kuwa mwema katika jina la Yesu. Haleluya! Ukitaka Mungu hatakapokuja asikose matunda, Yesu anasema kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu. Tutaendelea vile unavyokaa ndani ya Kristo Yesu katika jina la Yesu, ili Baba akija apate matunda. Kuna kitu ambacho Yesu anasema hapa kinanifurahisha katika jina la Yesu. Anasema lile alizai linakatwa, lakini anasema nalo tunda linalozaa. Yesu anasema Baba atakapokuja na apate kile anatarajia katika karama aliyokupatia. Baba atakapokuja na apate kile anatarajia katika wito aliyokupatia, katika neema aliyokupatia, haje apate kile anatarajia. Biblia inasema naye Baba, maana ndiye mkulima, maana ndiye anayetunza mzabibu, maana ndiye anayeangalia mzabibu. Baba ndiye anayetunza kanisa kupitia Roho wake Mtakatifu. Baba ndiye anayetunza waumini kupitia Roho wake Mtakatifu. Biblia inasema Baba atakapokuja, atakapoona matunda, neno lako linasema naye hilo tawi analisafisha, analisafisha, analisafisha. Biblia inasema analisafisha kwa nini? Hili lipate kuzaa zaidi. Haleluya. Baba hakisha, haleluya, Baba akisha apate kile ambacho anatarajia. Iwende ikawa umeng'ang'ana sana kwa ajili kupata hayo matunda, lakini Biblia inasema anasafisha. Biblia inasema pruning. Sio kama mnaelewa pruning. Wale ambao wanapanda kahawa wanaelewa pruning. Wale ambao wanapanda chai wanaelewa pruning. Wale ambao wanapanda mizabibu ama tomato, kuna pruning. Kuna vitu ambazo huwa zinatolewa ili ule mtu, unajua mahali ambapo nisikie, kwa mfano tuseme tomato, kuna tawi, kuna tutawi ambapo huwa tunameamea mahali ambapo panastahili kuwe ni maua yanamea, hizo tutawi huwa tunaondolewa. Hata kwa kahawa tunaitwa suckers. Haleluya. Nisikie, Mungu atakapokuja katika maisha yako apate una matunda, Mungu atakuangalia, Mungu atakuangalia naone ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinakuzuia usizae. Biblia inasema Mungu anakusafisha ili uzae zaidi, ili uzae zaidi. Nisikieni, kuna mambo katika haya maisha mimi nawaambia hayataenda kwa sababu ya maombi. Kuna vitu vingine katika haya maisha vitaondolewa Mungu akisha na apate kile anatarajia kutoka kwako kimo. Mimi nakwambia kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe ataondoa maishani mwako pasipo wewe kuomba, pasipo wewe kuombewa. Nisikie, narudia tena, kuna vitu ambavyo maishani mwako Mungu ataviondoa pasipo wewe kuomba, pasipo wewe kuombewa. Wakati ambapo unazaa matunda, wakati ambapo kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako katika jina la Yesu atakipata katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Una karama gani wewe? Una kipawa gani? Hata kama una karama, una kipawa, una wokovu, matunda yapasayo toba. Je, una matunda ya kudhihirisha kwamba umeokoka, umesamehewa dhambi, wewe ni mwana wa Mungu? Nisikie katika jina la Yesu. Ng'ang'ana kwa Uwezo na kwa nguvu na kwa neema kuwa na matunda. Mungu atakapotembea na apate matunda, kuna vitu ambavyo Mungu ataondoa maishani mwako katika jina la Yesu. Pasipo kuombewa, utaona mambo yanabadilika yenyewe, utaona vitu zinabadilika zenyewe, unashangaa imekuwaje. Ni Mungu amekusafisha, ni Mungu amekupalilia katika jina la Yesu, ni Mungu amekusafisha. Tuzae matunda kili Mungu atusafishe, tuzae matunda kili Mungu atusafishe, aondoe chochote katika jina la Yesu. Kama kanisa tuzae matunda katika jina la Yesu. Tuzaeni matunda, tuzaeni matunda, tuzaeni matunda. Tuhubirie wasiokoka injili, evangelism. Kila mmoja hubiria mtu katika jina la Yesu, mwambie habari za ufalme wa Mungu. Na wacheni waambie, hakuna kitu kugusa Bwana, na niliwaambia tena, hakuna kitu ugusa Bwana kama kuhubiria wenye dhambi. Mimi nakwambia, Jackie, ulikuwa unahubiria watu, unawaleta kanisani, siku hizi uliacha. Haleluya. Cha ng'ombe nzima ulileta wewe, lakini siku hizi uliacha, hata wengine wakaenda. Bwana asifiwe. Rudia, rudia, rudia. Enda uangalie uliachia wapi. Rudia. Mungu atakusafisha. Vitu vingine Mungu ataviondoa, sio Jackie peke yake, zote. Mbona umehubiria wangapi? Njao. Nani ako hapa kwa sababu umemleta wewe? Na wauliza asubuhi ya leo, nani yuko hapa kwa sababu umemleta wewe? Umeleta nani? Umehubiria nani akaja? Hakuna. Maana hatuna matunda. Tujihadharini katika jina la Yesu. Nafasi yako isikachukuliwa na mwingine katika jina la Yesu. Tuzaeni matunda. Mungu atasafisha mambo mengine, ataondoka. Haleluya. Hubiria wenye dhambi. Kitu kingine tunaona katika Biblia, kuweni na upendo. Hizo vitu mbili. Hubirieni wenye dhambi, pendaneni. Wacha nisiingie hapo, tutaingia katika jina la Yesu. Tunaendelea. Haleluya. Mimi ni mzabibu, nanyi ndinyi matawi. Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi. Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Nitarudia mistari miwili. Mstari wa 7 na wa 8. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Umesikia? Biblia inasema, anasema mkikaa ndani mwangu na neno langu likae, mkikaa ndani mwangu na mimi nikae ndani mwenu na neno langu likae ndani yenu, mtazaa sana. Nisikieni. Yesu Kristo atakaa ndani yetu namna gani? Anasema neno lake, unaona pale chini anasema mkishika amri zangu. Neno lake tutakapolishika, tutakapolitii neno lake, yeye anasema tutakaa ndani mwake. Na angalia bila anaanza, anasema mkikaa ndani mwangu na mimi nikae ndani yenu. Ni sisi tunaomuondokea Yesu. Yesu atuondokei siku hata moja. Ndiye anasema sitawapungukia, sitawaacha, nitakuwa nanyi hadi mwisho wa ndari. Ni sisi ambao tunaomwacha Yesu. Na ndio Mungu anasema mkiniacha nitawaacha, mkinirudia nitawarudia. Kwa hivyo ni sisi tunaomwacha Yesu. Tunamwacha Yesu namna gani? Kwa kutotii neno lake. Kila wakati, kila neno unalolipuuza, kila neno unaokataa kutii, jua ya kwamba unakaa nje ya Yesu. Na Yesu anasema usipokaa ndani mwake hauwezi ukazaa. Na Yesu anasema, sikia, Yesu anasema mkikaa ndani mwangu, neno langu likae ndani mwenu, haleluya, na muzae, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Nisikie, si kila mtu anayeomba lolote Pastor Morris anatendewa.
Narudia tena, sio kila Mkristo, umesikia vini, anayeomba lolote anatendewa. Ndiposa tumeomba mambo mengi hatujatendewa. Tuangalieni matunda yetu. Je, Mungu akija katika maisha yetu, je, anapata kile ambacho anatarajia? Haleluya. Acha niwaambie, na nawaambia ukweli. Nisikie, nisikie, nisikie. Watu wawili wanaweza piga magoti, chairman, wakaomba kitu kimoja na moja akatendewa na mwenzake asitendewe. Mimi nawaambia ukweli. Haleluya. Oh, jameni, jameni, jameni. Inategemea anayekuombea ni nani. Na ndiposa mimi naomba katika jina la Yesu, na napiga magoti kila siku, na hii kitu nalilia Bwana tena kwa machozi, na nyinyi munililie pamoja katika jina la Yesu. Nizae matunda, niwe rafiki wa Mungu. Tutaangalia katika Biblia. Tuko karibu kufika hapo. Niwe rafiki wa Yesu, niwe rafiki wa Mungu. Kili chochote nitakachoomba Mungu hasikie katika jina la Yesu. Hili hata wewe chochote ambacho utakachokiomba Mungu asikie katika jina la Yesu. Mimi nawaambia ukweli, watu wawili wanaweza wakapiga magoti na wakaomba kitu kimoja, moja akatendewa na mwenzake asitendewe. Mimi nakwambia watu wawili wanaweza wakasimama wakaombea Pastor Morris, na mmoja jibu likajibiwa, mwingine likakataliwa. Inategemea anayekuombea ni nani. Si kila maombi yanajibiwa. Umesikia? Mimi nawaambia si kila maombi yanajibiwa. Si kila maombi, mimi nakuambia, si kila maombi yanajibiwa. Si kila mmoja anayejibiwa maombi. Yesu anasema mkizaa, mkikaa ndani mwangu na neno langu likae ndani mwenu na mzae matunda. Haleluya. Ombeni lolote mtakalo na mtatendewa lolote lolote. Mimi nakuuliza, umeomba sana. Kama umeomba sana na hakuna jibu, una matunda wewe? Naomi, una matunda? Unaniangaliaje? Una matunda vini? Achani kuniangalia vibaya. Hata mimi najiuliza, nina matunda? Hey, jameni, jameni, kwenda rafiki wa Mungu. Acheni waambie, na nawaambia asubuhi ya leo, kuwa na pesa ni kitu kizuri. Kuwa na mamlaka ni kitu kizuri. Kuwa na utawala ni kitu kizuri. Kuwa na mali ni kitu kizuri. Lakini sikieni, hakuna kitu kingine kizuri kama kuwa rafiki wa Mungu. Wacheni waambie, kuna mhubiri namjua, si Mkenya, lakini namjua. Na juzi ameitwa kuwa na Bwana. Alikuwa rafiki wa Mungu. Alikuwa rafiki wa Mungu. Na John huyu hakuwa mchezo, maana alikuwa rafiki ya Mungu. Akiambia Mungu chukua huyu, anakuchukua. Akisema utaenda, utaenda. Akisema utakuwa tajiri, unakuwa tajiri. Na siku moja katika hiyo nchi yao, governors wana nguvu sana, si kama hapa Kenya. Gavana mmoja akamletea madharau kwa kanisa lake na akamwambia, sikia, kwa wiki mbili wewe hautakuwa uongozoni. Kwa wiki mbili wewe hautakuwa uongozoni. Na yule gavana akamwambia, you are the most stupid person I've ever met. Akamwambia haina neno, if I'm stupid, my God is stupid. Akamwambia hapo, ikaishia hapo. Na baada ya wiki mbili alikuwa ametolewa uongozoni. Na akaenda kwake na akamwambia, you are so evil, wewe si mtu wa Mungu. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia Mungu atoi watu mamlakani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kweli rafiki wa Mungu. Kweli rafiki wa Mungu. Kili chochote utaambia Bwana anasikia. Biblia inasema Musa alikuwa rafiki ya Mungu. Na siku moja watu wakamsumbua. Na Musa akaambia Mungu, Mungu najua wewe ni mwenye rehema, lakini nakusihi wale watu wakiomba usisikie maombi yao. Na Mungu hakusikia maombi yao kwa sababu alikuwa rafiki wa Musa. Na Musa akamwambia, sikia Bwana, nataka ufanyie kitu ambacho haijaifanyika. Ardhi itoe mdomo imeze hawa watu ndio wajue mimi uko pamoja nami. Mungu alifanya hivyo. Yoshua alikuwa rafiki wa Mungu. Akasema jua simama, mwezi simama, zikasimama. Yeye alikuwa hajui ni ardhi inatembea, alijua ni jua.
Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuwa rafiki za Mungu, wakanena mambo. Hao watu pesa si tisho. Yule mzee niliwaambia alienda bank, akasema nataka milioni 5, akaambiwa hakuna pesa, akamwambia nikirudi nitapata pesa. Na aliporudi alipata pesa. Hawa ni watu ambao wanaozungumza mambo. Mmoja akamwambia Bwana nataka gari, kesho yake gari ikaletwa. Haleluya. Acha niwaambie nyinyi, sisi wana wa Mungu tunakimbizana vitu ambavyo hazina faida, na shetani anataka tukimbizana vitu ambavyo havina faida, havitatusaidia, havitatupeleka mahali popote. Shetani hataki tukimbizane, haleluya, haleluya, na mahali ya kweli ambayo ni uzima. Haleluya. Yesu anasema, anazungumzia kuhusu utajiri wa kweli, mali ya kweli. Utajiri wa kweli ni ushirika na Mungu, ni urafiki na Mungu, ni ushirika na Mungu, ni urafiki na Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, hey, unaweza ambia Bwana kiongozi yote toka na akatoka. Chochote, ombeni chochote. Nani hangetaka kuomba chochote? Pastor Morris. Nani angetaka kuomba chochote? Mimi namhubiri najua. Alienda mahali watu wakawa wamelipa vijana pale vinyangarika viharibu mkutano wake, na akasimama akasema kila aliyelipwa kuharibu mkutano wangu awe kichaa. Watu walitoa nguo wengi sana wakakimbia. Mmoja kanisa lake likachomwa na akaenda pale, likachomwa na Boko Haram, akaenda pale akasema aliyechoma kanisa langu, aliyehusika kuanzia mdogo mpaka mkubwa waanguke. Within one week watu walikuwa wamekufa kwa kijiji. Ilibidi gavana atumane aseme aombe msamaha, akasema jengeni kanisa lingine. Asifiwe. Ombeni chochote mtakacho mnapozaa sana. Mungu akisha, je, kile anatarajia maishani mwako anakipata? Atakipata? Karama aliyokupea unatumia kipawa, wokovu katika jina la Yesu. Mstari wa 8 unasema mnapozaa sana, hapo ndipo Baba yangu aliye juu mbinguni anatukuzwa. Baba wa mbinguni. Haleluya. Nisikie, Mungu ametuumba kwa sababu gani? Tumwabudu, tumpatie utukufu. Haleluya. Mungu mpatie utukufu. Na ndio Mungu hakuna kitu analinda kama utukufu wake. Na anasema mimi siwezi gawanya utukufu wangu na mwingine. Utukufu wake hagawanyi na mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Na yeyote anayechezea utukufu wa Mungu, Mungu mpiga huyo. Haleluya. Biblia inasema tumeutwa, tumeumbwa ili tudhihirishe utukufu wa Mungu. Biblia inasema tunapozaa hapa duniani, hapo ndipo Baba yetu aliye juu mbinguni anatukuzwa. Na hapo ndipo Yesu anasema mtakuwa wanafunzi wangu. Kuna vitu mbili ambavyo Yesu anasema tutakuwa wanafunzi wake na viko hapa. Kitu kimoja, wakati ambapo tunapendana kama kanisa, wakati ambapo tunapendana kama kanisa, wakati ambapo tunapendana kama wana wa Mungu, basi tunakuwa wanafunzi wa Yesu. Na jambo lingine, wakati ambapo tunazaa matunda, tunakuwa wanafunzi wa Yesu. Maana Yesu alizaa matunda. Yesu alizaa matunda. Popote alienda alitenda mema, aliponya watu, alihubiria watu, alilisha watu. Haleluya. Tuzaeni hayo matunda katika jina la Yesu. Shiriki injili, achana dhambi. Haleluya. Achana na dhambi katika jina la Yesu. Achana na maovu. Nasema tuachane na dhambi, tuachane na maovu, tuachane na njia za mikato katika jina la Yesu. Tuzae matunda yapasayo toba. Baba wa mbinguni, kitu cha kwanza tusafisha. Kitu cha pili tutapiga magoti na tuambie Bwana chochote na Bwana atatenda. Kwa hiyo nasema tunakuwa wanafunzi wa Yesu tunapozaa, na Baba aliye juu mbinguni anatukuzwa, na Baba akitukuzwa, na Baba akitukuzwa, na Baba akitukuzwa. Haleluya. Tutaomba chochote tutakacho na sisi tutatendewa katika jina lake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema mstari, sitasoma kwa sababu ya muda, mstari wa 9 inasema Baba Yawe anatukuzwa tunapozaa matunda katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukikaa ndani ya Kristo na neno lake likae ndani yetu, tutazidi kukaa katika pendo lake. Maana anasema sio sisi tuliompenda wala sisi hatukumchagua, ni yeye aliyetupenda, ni yeye aliyekuchagua. Alikuchagua ili uzae matunda. Na nisikie, nisikieni, upungieni mkono. Hakuna mtu hawezi zaa matunda, ni sisi tunakataa. Yesu anasema Anapeana methali na yule alipeana talanta 10, 5, 2. Na Yesu anasema alipea kila mmoja sawa sawa na uwezo wake. Wewe usitarajie kuzaa matunda nao zaa. Wewe zaa matunda sawa sawa na uwezo na neema Mungu aliyokupatia. Nisikieni. Usitake, umesikia Simon, usitake kuimba kama Naomi. Usitake kuimba kama Jao. Wewe imba kivyako vile Mungu amekujalia. Usitake kuimba kama chairman. Usikope chairman katika jina la Yesu. Mumesikia? Hakuna kukopeana kopeana hapa. Usikope chairman, usikope vini, usikope mtu yeyote. Kila mtu amepewa kadiri ya uwezo wake. Ukianza kukope utatoka kwa neema Mungu aliyokupea. Na msishindane. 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 Ukianza mashindano umetoka kwa neema yako. Na hiyo ndio shinda. Hallelujah. Usitake kuhubiri bila na hubiri. Hubiri kivyako vile unasikia inatoka. Hata kama ni ya Kikuyu, hubiri Kikuyu. Hata kama ni Kimasai, wewe ile neema Mungu amekupea. Bwana asifiwe. Na hapa ndio mnakosea. Maana uliona Simon aliimba, watu wakasema tumebarikiwa. Na unataka uimbe kama Simon. Wewe kama una slow motion, imba slow motion, watabarikiwa hivyo hivyo. Ukijaribu kurukaruka kama Vini, hapo ndio tulipo network inapotea. Ibada inavurugika. Mtu akae katika neema aliyopewa na Mungu katika jina la Yesu. Hapo ndipo tazama matunda. Yesu anapeana kulingana na uwezo wa mtu. Wewe ina uwezo wako, kama ni talanta 10 10, kama 5 5, kama 2 2. Bwana akija atakupa neema zaidi katika jina la Yesu. Usitake kuomba kama mimi. Usitake kuomba kama Pastor Morris. Hivi si kutamani karama, lakini usitoke kwa neema yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usituvuruge hapo, usitukoroge hapo. Enda kwa neema yako katika jina la Yesu. Kama wewe unaweza imba Kikamba, imba Kikamba. Kama Kikuyu, imba Kikuyu. Kama Kibaluya, imba Kibaluya katika jina la Yesu. Acha kwanza ukope watu wengine. Kwa kutaka kuwa kama yule anaitwa yule alikuwa Uhuru Park, yule alikuwa anapiga trumpet, anaitwa nani? Hey, sasa kila mtu amekuwa ndani ya Kenya. Acheni hizi katika jina la Yesu. Kila mtu amekuwa ndani ya Mombasa sasa. Wimbo ukija ukivuma, kila mtu anataka kuwa kama huyo. Mhubiri akija akivuma, kila mtu anataka kuwa kama hiyo. Wewe zaa matunda ya kwako, neema Mungu aliyokupatia. Shauri yako. Mungu atakuja angalia one matunda ndani ya Mombasa hapo kwako. Shauri yako. Utasema ulitoa wapi? Na wewe si ndani ya Mombasa. Hallelujah. Kwa wewe mnacheka. Tuweni sisi katika jina la Yesu. Tuacheni mashindano. Hata makanisa yanashindana. Wivu. Mashindano ambayo hayana maana. Makanisa yanashindana. Hapana, kila mtu asimame kwa neema yake. Hallelujah. Kama una misabibu 2 saa 2. Kama ni wa 10 saa 10. Kulingana na uwezo wako. Mungu akija atakuongezea uwezo katika jina la Yesu. Na hapa ndio watu Pastor Morris wanajiondoa kwa neema yao. Wanakosa kuzaa. Wanataka uwe kama mtu fulani. Bwana asifiwe. Be yourself. Mimi watu wanachukianga Apostle Commander, lakini mimi nampenda. Maana he is himself. He is himself. Ndiyo tunampenda. Simpende kitu kingine. He is himself. Yeye ni yeye. Haikujua. Hallelujah. Ni yeye. Na ni yeye. Na Mungu anamtumia. Kwa sababu ni yeye. Kwa kama Petero, Petero alikuwa yeye. Alikuwa kiherehere. Maana anakata mtu sikio. Maana anaambia Yesu, Yesu sikia. Yule tajiri amekataa kukufuata. Sisi tumekufuata. Yesu, taka tujue tutapata nini. Kama hakuna kitu, hata sisi tuende zetu. Be yourself. Usiwe pretender. Don't be an hypocrite. Be yourself katika jina la Yesu. Zaa matunda katika kiwango na neema Mungu amekupatia katika jina la Yesu. Hallelujah. Ili uombe Bwana asifiwe, wacha niendelee. Mstari wa 13. Kwa hivyo Yesu anasema kaeni ndani mwangu. Yesu anasema kaeni ndani ya pendo Langu. Na Yesu anawaambia, nimewaambia haya maneno ili furaha yenu ipate kutimilika. Acha nikwambie, furaha ya Bwana. Acha niwaambie leo. Unajua ukihudumu, unahudumu kwa sababu ya mtu mwingine, ama unakope mtu mwingine, hauna furaha ndani mwako. Pastor Morris, hakuna furaha. Lakini ukihudumu kwa neema Mungu aliyokupatia, una furaha ndani mwako, na hiyo kazi unaifurahia. Unjisukumi. Haleluya. Uruki kama njao, kuruka kama njao utachoka, utoe jasho bure na watu watachoka. Haleluya. Hey, usitake kuruka kama John. Ruka kivyako, staili yako, hata kama ni pole pole. Bwana asifiwe. Ndio mimi wanawaambia mkisimama hapa msikwazike. Mkiambia watu twende hivi, twende hivi, mkiona wengine hawaendi achaneni nao, waende staili yao. Hilo wanasikia? Wale vile chamana anaangalia. Ni hivyo. Acheni na watu, ni sawa, waambie twende hivi, twende hivi ni sawa. Lakini ukiona mwingine anaenda hivi, anaenda hivi, asikukwaze. Wacha imbie Bwana hivyo. Wala nakufuata wa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey. Mtu aende kwa neema, kwa neema yake. Kwa hivyo msikopeane na msishindane katika jina la Yesu. Fanya kile Mungu amekuita kufanya. Kile neema uko nayo, fanya hicho. Haleluya. Mstari wa 15. Nitasoma ndio tuombe. Unasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita marafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Yesu anarudia ili jambo mara mbili kwa chapter moja. Mstari wa 8, sikia. Sikia njoo. Sikia. Na ukiona Yesu kitu anarudia kwa chapter moja mara mbili. Ama Yesu anasema amini amini nawaambia, amini amini nawaambia. Hilo jambo lina uzito sana, mimi nakwambia. Binasema kwa shahidi ya watu wawili neno linathibitika. Hapa amerudia mara mbili. Mara ngapi? Mbili. Mstari wa 8, wa 7 anasema hivi: nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani mwenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mstari wa 16, sio nyinyi mlionichagua, ni mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Anasema Mungu mchagua, ni yeye aliyewachagua ili mwende mkazae matunda. Yesu ametuita, ametuchagua ili tuzae matunda. Nasikia kile anasema, anasema na matunda yenu yapate kukaa, na matunda yenu yapate kudumu, yapate kudumu. Yesu anasema ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Lolote mumuombalo Baba kwa jina lenu atawapeni. Na ndiposa unaona Daudi, wakati ambapo Daudi, nafikiri Psalms 18, Zaburi 15 kuanzia nafikiri mstari wa 3. Daudi anapoingia katika shinda kubwa, anakumbusha Bwana kile amemtendea. Anamwambia Bwana, angalia, nimefanya 1 2 3. Na ndiposa Daudi anasema kwa mwenye fadhili unakuwa mwenye fadhili, kwa mwenye huruma unakuwa mwenye huruma. Na Daudi anasema Mungu ameniokoa kwa sababu ya matendo yangu. Nisikieni nawaambia ukweli, matendo mema usimama mbele za Mungu na unena. Sikia, Cornelius, kama si matendo yake mema, Cornelius angaliokoka. Biblia inasemaje? Nisikieni, zaeni matunda katika jina la Yesu, bali matunda ya imani. Murandi matunda yenu, murandi kazi zenu zinatokana na imani, si mwili. Haleluya, si mwili, ni kwa ajili ya Kristo. Mradi si nje ya imani, kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Itasimama mbele zake Mungu. Mungu anaambia Kornelio, sikia Kornelio, sadaka zako na saka zako kuna na kusaidia umasikini, na kusaidia maskini kwako Na maombi yako yamefika mbele yake Mungu, na Mungu akaona huyu hawezi potea. Hezekia yule mfalme, wakati Elisha alitumwa, Isaya, samahani, wakati Isaya alitumwa kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, Mungu akamwambia umekuwa mtu mzuri sana Hezekia, siwezi kukuchukua pasipo wewe kuandaa nyumba yako. Bila Hezekia umekuwa mzuri, andaa nyumba yako, mimi nataka kwenda na wewe. Haleluya. Ni wachache sana wanajua siku ya kufa kwao. Tutaangalia kitu hapa katika Biblia. Haleluya. Kuwa rafiki wa Mungu. Tutaangalia dakika 5, dakika 2 zinazokuja. Haleluya. Lakini Hezekia akamwambia Bwana, hapana, wewe nichukua saa hii. Akamwambia Bwana, tuzungumzane, wewe nichukua saa hii. Na akaambia Bwana sababu kwa nini huwezi nichukua saa hii. Akamwambia Bwana, Bwana chukua vitabu za matendo, fungua sasa. Mimi nakuuliza leo, unaweza ambia Mungu hafungue nini? No. Acheni kuniangalia. Katika vitabu ya matendo, ni nini unaweza ambia Bwana afungue ukiwa kwa shida? Nini unaweza ambia Bwana fungua? Sasa Kornelio silifikia Mungu zenyewe. Ni nini imefikia Mungu leo? Mimi nasema matendo yetu yanatangulia. Na kuna yale yanatangulia, kuna yale yanafuata. Hilo Biblia inavyosema. Kuna yale yanafuata, kuna yale yanatangulia. Ya imani yanatangulia katika jina la Yesu. Matendo mema ya imani yanatangulia. Haleluya. Hezekia akaambia Bwana, angalia, kumbuka matendo yangu. Baba, angalia. Na Mungu akafungua vitabu ya matendo. Akaona kweli huyu anastahili. Mungu akamwambia, sikia Ezekieli, nimekuongeza miaka 15 kwa sababu wewe utanifanyia kazi. Wakati mwingine waweza pigwa na mchawi na ukaenda. Maana Mungu akiangalia hata ukirudi unaweza rudi ukatenda dhambi, afadhali uende. Unacheka, afadhali uende. Mimi nawaambia kuliko uishi uende jehanamu, haina haja. Afadhali uende mbinguni mapema mapema. Unaweza pigwa na mchawi na Mungu aangalie na akikuokoa, utaenda duniani. Aone hapana, afadhali uende nyumbani. Lakini kama una matunda, Mungu atakuonea wivu. Kama unatukuza Bwana, Mungu atakuonea wivu, atandili nao katika jina la Yesu. Biblia inasema lolote mtakapozaa, lolote lolote njoni, utaomba utatendewa katika jina lolote lolote lolote. Na mimi naomba Mungu anisaidie. Naomba Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu anisaidie. Mimi nizae matunda. Na wewe Roho wa Mungu akusaidie uzae matunda yapate kudumu, ili lolote uombalo Mungu akutendee katika jina la Yesu. Mimi nawaambia maombi ya mwanadamu kujibiwa ni zaidi ya kuwa na pesa, ni zaidi ya kuwa na mamlaka, ni zaidi ya kuwa na utajiri. Maana katika maombi unaweza pata utajiri, katika hayo maombi unaweza pata mamlaka, katika hayo maombi unaweza pata chochote utakacho katika maombi. Unaweza inua wafalme ukashusha wafalme, ukawa kingmaker. Nani ana nguvu, ni king ama ni kingmaker? Hebu niulize swali, Pastor Morris, who is powerful? King or kingmaker? Kingmaker. Na unaona wanasiasa ni wajanja. Wakiingia katika siasa, wakiingia katika mamlaka, wanamaliza kingmaker. Maana najua kingmaker leo mmeki king anaweza make mwingine. Sasa anamalizana na yeye. Asiwe kingmaker tena. Hallelujah. Wewe unakuwa kingmaker, lakini hawezi malizana na wewe. Maana ni kingmaker wa Mungu, si wa kuzimu. Hallelujah. By the way, acha niwaambie, kanisa linastahili kuwa kingmakers. Si shetani, ni sisi. Tunapiga kura na tunaomba. Tunaomba na tunapiga. Tunaomba na tunapiga kura katika jina la Yesu. Kwanza hawa Kajiado hawa. Kuna bila barabara ziko hapa. Na ni ya sokoni. Jamani, wasikie katika jina la Yesu. Wasikie, wasikie, watengeze hii barabara katika jina la Yesu. Amen. Kandi ya kingmaker. Tunaendelea. Mstari wa 10, mimi si mwanasiasa na wala sitaingia kwa siasa katika jina la Yesu. Siasa na injili asiingiane. Sisi tunaombea siasa na injili asiingiane. Tunaombea sisi tunawaombea Mungu awasaidie watende mambo matendo mazuri. Watuongoze vizuri. Kazi yetu ni kuwaombea. Bila sema tuombee walio mamlakani. Kwa hivyo kaunti, serikali ya kaunti ya Kajiado naiombea katika jina la Yesu.
Namuombea gavana katika jina la Yesu. Namuombea MP katika jina la Yesu. Namuombea MCA katika jina la Yesu. Naombea hata rais katika jina la Yesu. Naombea chifu, naombea DCC, naombea OCS. Mungu awasaidie, watuongoze vizuri katika jina la Yesu. Na tutengezee barabara, waanze na iko hapa chini katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Maana hii sasa unashindwa, ni mboti utatafuta, ni ngambuti utatafuta, ndio uje kanisani. Nyinyi mnacheka. Kwani by the way nyinyi mmepitia wapi? Mmepitia wapi njao? Huko huko. Imagine hiyo njia. Nashindwa watoto sasa wanapitia wapi? Mtu wa pikipiki amezunguka, sasa nikuweke wapi pastor? Sasa nikuweke wapi? Nikuweke wapi? Yeye anaangalia ile kiatu nimevaa na shangaa ataniweka wapi? Hapana, tuwaombee katika jina la Yesu. Tuwaombee katika jina la Yesu. Barabara za mji kama ustahili kuwa hivi. Kukinyesha hatuna mahali pa kupitia, honest, na ni sokoni. Sasa mpaka tuvae ngambuti zote. Mpaka jana watoto wangu wameniambia niwanunulie ngambuti. Si wananganya wameniambia niwanunulie ngambuti. Maana sasa kuja kanisani wanashindwa, sasa watakuja kanisani vipi? Huyu nao njuzi hapa. Oh, haleluya. Tuombe viongozi wetu. Lolote tuombalo Mungu atasikia katika jina la Yesu. Na atatenda katika jina la Yesu. Sema amen. Mstari wa 18 ndio tuombe. Mimi si mwanasiasa, lakini saa zingine vizuri kusema tunapowaombea. Maana najua kuna wale wananisikiza wasikie. Watutengeze hizi barabara katika jina. Hasa hii ya sokoni. Sisi maji ndio unaenda kununua nao vyakula. Inakaaje wewe? Nimepitia hapa ndio msejoro. Hii nini? Anaambia ni maji nanuka. Ndio watu wanakanyanga. Na kuchota ni hapo hapo. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie. Biblia inasema roho ya mfalme iko mikononi mwake. Awasaidie watumikie wananchi katika jina la Yesu. Kila walichaguliwa kufanya, Mungu awasaidie wafanye katika jina la Yesu. Sema Mungu awasaidie wafanye kila walichaguliwa kufanya katika jina la Yesu. Amen. Mstari wa 18. If I'm not wrong, wacha nione kama ni 18. Si 18, 15. Hey, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yesu anasema mkizaa matunda hata waita watumwa tena. Haleluya. Hata waita watumishi tena. Hata waita servant tena. Haleluya. Hata waita marafiki. Na niliambia John siku nyingine, mimi asiniite servant, servant of God. Mimi si servant of God. I'm a friend of Jesus. I'm a friend of God. Yesu anasema siwaiti watumwa tena. I don't call you my servant again, but I call you my friends. Ndio, sisi tunamtumikia Bwana, lakini kama marafiki. Yesu anasema, kwa nini anasema nyinyi si servants bali you are my friends? Anasema hakuna bwana anayeambia mtumishi wake siri zake. A servant aambiwi siri za mwenye nyumba, ajui chochote. A servant, nipungieni mkono. A servant, Pastor Morris, a servant anafanya kile anaambiwa, anasafisha nyumba, anasafisha viti, anapika, anawekea watu chakula, wanakula. Hiyo tu, anajua kutumika. Anajua kutumika peke yake, bali siri za mwenye nyumba hajui. Haleluya. Lakini Yesu anasema sisi sio hivyo kutumika peke yake. Nisikieni, sio kutumika peke yake, kuna kutumika na kujua siri za mwenye nyumba. Yesu anasema sasa nimewaambia siri za Baba yangu kwa sababu nyinyi mmekuwa marafiki zangu. Nani angetaka kujua siri za Mungu? John, ungetaka kujua siri za Mungu? Hebu niwasomee kitu katika jina la Yesu. Kitabu cha James 2:23. Mwingine anifungulie Genesis 18:17. Naposoma James 2:23, mwingine anifungulie Genesis 18:17. Genesis 18:17.
Genesis 18:17, naposoma James 2:23. Sio nani atanifungulia napomaliza kusoma au amefungua hapo, apewe kipasa sauti mbio mbio ili tuombe tumalizie. Taendelea siku ya Jumapili inayokuja na kumjua Kristo Yesu. James 2:23 nitasoma. Inasema hivi: maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Genesis 18:17.
And the Lord said, "Shall I hide from Abraham that thing which I do?"
Pinasema na Abrahamu akawa rafiki ya Mungu. Na Mungu anauliza swali wakiwa anatembea pale kwa Abrahamu wakienda Sodoma. Wanauliza, je, tutamficha Abrahamu ni rafiki yetu? Tutamficha kile unataka kutenda? Haleluya. Ukitaka kukaa na siri za Bwana Mungu, siri za Mungu zina wale mchao. Siri za Bwana zina wale wa mchao. Pastor Morris hatafanya kitu pasipo kuambia marafiki zake. Na wacha nikwambie, haleluya. Angalie, Mungu anaambia nipungie mkono. Wewe kuwa rafiki wa Mungu, acha sasa story mingi bwana. Tuwe ni marafiki, tuacheni story mingi, tuwe ni marafiki za Mungu. Tuacheni sarakasi mingi. Tuwe ni marafiki wa Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Tuondoeni untini ndani yetu. Tuwe marafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Tuondoeni vitu za madhehebu za madini. Tuwe ni marafiki wa Mungu. Babolo babolo mingi vitu hazina maana, tuondoeni, tuwe ni marafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Tusiwe watu wa dini sana, watu wa dhehebu sana, na si marafiki wa Mungu. Hawana Mungu ndani mwao, hawana Yesu ndani mwao, hawana ushirika na Mungu. Haisaidii lolote, haisaidii chochote. Ndio watu makanisani wamebeba irizi. Haleluya. Wamebeba chura. Hii mnacheka. Hey. Acha niwaambie story. Rosi anaijua. Huyu Rosi anajua maana ilifanyika kwao. Karibu na kwao, si kwao, karibu na kwao, si ndio Rosi? Mama moja chairman kanisani. Alikuwa mwenyekiti wa wamama kanisani. Mwenyekiti ni mwenyekiti ama nani? Alikuwa Chalende. Chalende ni mwenyekiti Rosi. Unajua nyinyi hapa mjui Kiswahili. Sisi watu wa pwani Kiswahili ndio kwetu. Chalende ndio mwenyekiti. Bwana asifiwe. Chalende ndio mwenyekiti. Ni hivyo. Hallelujah. Pastor Morris, tutajua Kiswahili usijali. Bwana asifiwe. Ibada ilipoisha wakaona mkoba kanisani. Inaitwaje hii? Hii kibeti ya wamama. Hii wanabeba. Kama hii ya Naomi. Hiyo kibeti. Hiyo kimkoba. Pass. Hallelujah. Sasa hawajui ni nani. Nimeachwa kanisani. Wazee wakasema, wajua wazee wanabaki na mchungaji, wanabaki pale kwa panga wiki, wakaona kibeti imeachwa. Wakasema acha tuangalie ni ya nani, aitiwe. Wakafungua kuangalia ni ya nani. Wakaona ni ya nani. Lakini kitu kingine waliona ni kiganja mtoto mdogo. Kweli Rosi? Kiganja mkono Pastor Morris ya mtoto mdogo kwa kibeti ya Chalende. Sijui alikuwa amekata mtoto wa nani. Na sijui alikuwa anapeleka wapi. Mwingine hapa Nairobi, Roho wa Mungu akamwambia, unajua washirika wako ni aina gani? Sema Bwana, mimi ni washirika wangu ni wazuri. Hapa Nairobi nawaambia ukweli, ni askofu. Na Roho wa Mungu akamwambia, ambia wa mama Jumapili wote walete vipochi hapo mbele. Na uambie yule atakataa kuleta atakufa. Kwa sababu anajua mhubiri wao ni rafiki wa Mungu na maneno yake akisema inakuwa. Hapa hapa Nairobi mimi nawaambia, wamama Jumapili moja wakaleta mikoba yao ikafunguliwa. Anasema kitu ilimshtua, alifungua mkoba moja akaona kinyonga wenyewe chameleon imepanda imeshuka. Nawaambia ukweli, chameleon kinyonga imetoka kwa, iko hai haijakufa, imetoka kwa mkoba wa mama na kwa kanisa. Na anasema alikuwa anaenda Kigoso, anakienda kisawasawa. Hawa ni watu hawana ushirika na Yesu, wako kwa nti ushirika na Mungu hawana, si marafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Ukiwa rafiki wa Mungu hizi vitu utabebana nazo. Biblia inasema Abrahamu akawa Rafiki wa Mungu, nipungieni mkono, naeleza kitu hapa. Na Mungu anauliza, je, nitamficha Abrahamu ni rafiki yangu kile nataka kutenda? Na Mungu anamwambia, sikia Abrahamu, dhambi ya Sodoma imenifikia na mimi naenda kuangamiza Sodoma. Na Abrahamu anakuwa concerned kwa sababu ni rafiki wa Mungu, anaanza mazungumzo na Mungu, anamwambia Bwana, mimi ni rafiki yako, wakiwa watu 50 utamaliza, utaua wenye haki na wasio haki. Mungu anamwambia hapana, wakae. Kama Abrahamu angesema wawili, Mungu angemaliza Sodoma na Gomora. Wakiwa rafiki wa Mungu, mnaweza jadiliana na Mungu, nisikieni, ukabadilisha mawazo ya Mungu. Ukiwa rafiki ya Mungu, kuwa rafiki ya Mungu katika jina la Yesu. Ukiwa rafiki ya Mungu utamwambia Bwana, hata kama Mungu anapanga kutenda kuadhibu, hata kama hasira ya Mungu iko mahali, ukiwa rafiki ya Mungu, haleluya. Rafiki wa mtu ndiye anamaliza hasira ya mtu. Nakumbuka siku moja nikiwa kule kwetu, mzee mmoja kakosana mtoto wake, ile kukosana ile mbaya, Pastor Morris, na akasema nitakufukuza kwangu, nitachoma hii nyumba ili utoke kwangu. Na vita vikachacha, akatumana petroli, lakini vijana wake wakajua ni mimi peke yangu ninaweza kumzuia asifanye hivyo, kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Ni rafiki wa mtu peke yake anaweza akashika mtu akamzuia kufanya mabaya, akamshawishi kufanya mabaya, akamshawishi kufanya mazuri. Kuwa rafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Kuwa rafiki wa Mungu katika jina. Hiyo kipaza sauti izimwe. Zima hiyo. Kuwa rafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Tusimame. Haleluya. Utakuwa rafiki wa Bwana atakapokuja na kupata matunda. Ukizaa sana, akipata utukufu kwako, utakuwa rafiki wa Bwana. Mtakuwa mnaketi. Mimi nawaambia, kwa watu wanasema, oh, mtu husikia sauti ya Mungu namna gani? Abrahamu alisikiaje? Kina Paulo walisikiaje? Walikuwa rafiki wa Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu utasikia sauti ya Mungu. Mungu atanena nawe. Ukiwa rafiki wa Mungu utasikia sauti ya Mungu. Mungu atanena nawe. Usikii sauti ya Mungu maana si rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu utakuwa mnazungumzana na Mungu kama vile ambavyo navyozungumzana nawe. Ndio Mungu anasema kama kuna manabii nishawaita, Mungu anasema wote mimi wazungumzia katika maono na katika ndoto, lakini anasema kwa kuwa Musa ni rafiki yangu, nazungumza naye uso kwa uso, si katika maono, si katika ndoto. Hata we Mungu atakuzungumzia si katika maono, si katika ndoto. Ukiwa unatembea, ukiwa rafiki wa Bwana, utasikia sauti ya Bwana. Na si kusikia, mtazungumzana na Mungu kama vile mtu anavyozungumza na rafiki yake. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya. Yesu anasema, tuambie tena, Yesu alisema, tulisoma hilo neno, ilikuwa inasemaje? Ya kwamba neno la Bwana liko ni nani atakaye shuka kuzimuni amlete Kristo, na Kristo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Nani atakaye paa juu mbinguni amshushe? Lakini Biblia inasema lakini Kristo Yesu ako wapi? Kwa midomoni mwenu, ako mioyoni mwetu, hayuko mbali. Ni sisi tumtii awe rafiki yetu katika jina la Yesu. Yesu anasema, tulisoma mahali pale, aliambia yule Yeseti mwanamke Msamaria, kuna mahali tulisoma, anasema ni wapendao nitajidhihirisha kwao. Ni wapendao wanipendao nitajidhihirisha kwao, walio marafiki zangu nitajidhihirisha kwao. I think ni Yohana, is it John 14? Ndio mtu anguke hilo neno. Sasa shukuru bado haijakuja. Na Rosili haendi kazi. Na Maria hajaajiriwa ni yake hata akichelewa, na wengine chai haijaiva. Ngugu hilo somo. Yesu anasema atajidhihirisha kwa wanaompenda. Those who love me, I'll come and reveal myself, I'll manifest myself. I'll manifest myself. Kwa nini Kristo hajajidhihirisha kwako? Angalia matunda, rafiki yake. Ama ukitoka hapa njao unakula kona 10. Maana mchungaji hakuoni. Hey, acheni hizi zenu katika jina la Yesu. Hizi dhambi za kutenda tena mko mjificha, acheni. Hakuna kitu nitawasaidia nayo mimi. Kwa sababu mchungaji hakuoni. Sasa mchungaji atakupea nini? Pastor Morris hakuoni, atakupea nini? Mimi sina uzima. Ulisikia na uzima wa kukupea? Umeipata chama?
Eh? John 12:14. Eh? Yes, nikwambia Yohana 14 nilikuwa sijui ni wapi. Lakini najua ni Yohana 14. 14. Wacha nisome tu tuombe. Wacha nisome tuombe. 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hebu soma wewe mwenyewe. Soma hilo andiko katika jina la Yesu. Chwana Nelias kwa Biblia yako. Nelias ana Biblia, ana simu, ana chochote. Na ni mwanafunzi wangu. Hiyo yako acha tu nisiseme. John 14:21. Nelias tusomee. Mpatie kipaza sauti. Hiyo ndio adhabu nitampea. Hiyo Nelias, hiyo ndio adhabu nitakupea. Utatusomea. Wote shauri yako. Ukisoma kwa hewa, shauri yako. Na sasa ndio na Biblia. Kule atatoa ni yeye ajue. Ili siku nyingine aje na Biblia. 14:21 Elias. Kila mtu asome yake na yule ana Biblia asikize. 14:21. John.
John 14
21.
John 14:21. He who has my commandments and keep them, it is he who loves me.
Weka posi hapo. Aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Na anayependa Yesu, Yesu anasema, endelea.
And he who loves me will be loved by my Father.
Weka posi hapo. Na Yesu anasema anayeshika amri zangu, anayeshika neno langu, huyo ananipenda. Si yule ambaye kama mchungaji amuoni, anapiga kona, anafanya sarakasi mbili tatu. Huyo hampendi Yesu hata kidogo. Haonekani, anaenda kwa uganga na Jumapili kwa kanisani. Huyo hampendi Yesu hata kidogo. Yesu anasema anayeshika amri zangu na kunipenda, huyo atapendwa na Baba yangu. Uonaje ukipendwa na Mungu wewe John? Kwa nini hatuna upendo wa Mungu? Maana tumpendi Kristo. Upendo wa Mungu haumo, haudhihiriki. Yesu anasema anayeshika amri zake Baba atampenda. Na Yesu anasema huyo mimi nitakuja, nitajidhihirisha kwake. Nitajidhihirisha kwake ya kwamba mimi ni Kristo, ya kwamba mimi ni Bwana, ya kwamba mimi ni muweza wa yote, ya kwamba mimi ni Muumba. Atajidhihirisha kwako katika jina la Yesu. Na waomba katika jina la Yesu, hata tunapoomba tushike amri za Bwana, tushike neno la Bwana, tumpende Kristo Yesu, hapo Mungu atatupenda. Ndio Biblia inasema lolote tutakaloomba Baba aliye juu mbinguni atatenda katika jina la Yesu. Na Baba atatupenda, Kristo Yesu atajidhihirisha kwetu. Inua mikono yetu mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Ni asante Bwana, ni asante Mungu. Umesema ya kwamba ulitupenda kwanza. Ni wewe uliyetupenda Bwana, ni wewe uliyetuchagua Bwana, ili tuende Bwana tukazae matunda, na matunda yetu Bwana yapate kudumu, ili lolote tuombalo tutendewe na Baba aliye juu mbinguni. Umetuambia Bwana, tukishika amri zako katika jina la Yesu tutakuwa tunakupenda na tutapendwa na Baba aliye juu mbinguni. Na wewe Bwana wetu utakuja Bwana, utajidhihirisha kwetu asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu tunaomba Bwana, ewe Baba wa mbinguni uliyejawa na rehema, uliyejawa na upendo, tunaomba asubuhi ya leo Mungu wetu na Baba yetu, kama kanisa Bwana, tunaomba asubuhi ya leo kama watakatifu Bwana, tunaomba asubuhi ya leo tusamehe Bwana kila dhambi na makosa, tusamehe Bwana kila maovu ambayo tumeyatenda Bwana, tusafishe Bwana, tutakase Bwana na damu yako takatifu katika jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu uliye msaidizi wetu, utusaidie Bwana kama watu binafsi, utusaidie Bwana kama kanisa Bwana, katika jina la Yesu, kushika neno lako, kutii neno lako, tuzae matunda katika jina la Yesu, yapate kudumu ili tumtukuze Baba aliye juu mbinguni. Tuneemeshe Bwana kila mmoja Bwana katika jina la Yesu, kile ambacho Bwana Unatarajia kutoka kwetu Bwana, katika jina la Yesu. Utakapokuja Mtakatifu wa Israeli, ukipate Bwana, ukipate Mwokozi, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu. Ewe Baba wa mbinguni, uliyeziumba mbingu, uliyeziumba nchi, Baba wa mbinguni, tuneemeshe Bwana, tuneemeshe Bwana kama kanisa Bwana, tuneemeshe Bwana kama watu binafsi, tuzae matunda katika jina la Yesu, tuzae matunda, tuzae matunda Baba wa mbinguni, yanayodhihirisha tumeokolewa Bwana, yanayodhihirisha utatuasi Bwana, rababababa rababababa. Baba, utasa tunaukataa katika jina la Yesu. Roho ya utasa tunaikemea mahali hapa Bwana, utasa wa chochote katika jina la Yesu. Roho ya kuleta ukavu tunaikemea Bwana katika jina la Yesu. Roho ya uchawi na uganga tunaikemea Bwana, ileta utasa, ileta ukavu, ileta kukaukiwa katika jina la Yesu. Hakuna roho ya ukavu hapa, ukavu wa chochote kile, huwe ni ukavu wa kifedha, ukavu wa kiroho, Baba tunakataa katika jina la Yesu. Tutakuwa ni kanisa, tutakuwa ni huduma iliyojaa matunda katika jina la Yesu, matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya neno la Bwana, matunda ya kazi ya Bwana, hata matunda Bwana ya kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa uwezo wako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, tuwe ni kanisa ambalo, tuwe ni ushirika ambao umejaa matunda, umejaa matunda katika jina la Yesu, matunda ya wokovu katika jina la Yesu, hata matunda Bwana ya kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kanisa ambalo Bwana linajaa matunda hata ya ushirika, Baba wa mbinguni, hata ya washirika. Asubuhi ya leo, kila roho ya kuzimu tunaikemea Bwana, kila roho ya shetani tunaikemea Bwana, kila roho ya uchawi tunaikemea Bwana, kila roho ya uganga, kila roho ya kuzimu, kila roho Bwana ya ufalme wa giza tunaikemea Bwana, kila roho chafu katika jina la Yesu inayozuia tusiwe na matunda, Baba wa mbinguni, kila uchawi, kila uganga Bwana, kila mazinga umbwe, kila lahana, chochote ambacho kinazuia Bwana tusiwe na matunda, Baba wa mbinguni, Yawe Yawe Adonai, Yawe Adonai, Jehova Adonai, Yehova Sabaoth, Elohimu, Mungu wa milele, kwa matunda madogo yale umeyapata kwetu, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, tuna matunda kidogo, kwa hayo Bwana safisha kila mmoja wetu, ili Baba wa mbinguni tupate Bwana kuzaa zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba tusafishe Bwana, tuzae zaidi katika jina la Yesu. Maroho ya mauti tunayakemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho ya umasikini tunayakemea katika jina la Yesu. Maroho ya kuregesha watu nyuma kifedha, kiuchumi, hata kimaisha, hayo ya uchawi na uganga tunayakemea. Maroho ya kuku Bwana tunayakemea. Maroho ya kuangusha watu katika mashimo tunayakemea. Maroho ya pasia nyeusi tunayakemea. Maroho ya giza Bwana, hata ndoto zile wanaotesha watu tunakemea. Kila uovu Mungu ninaukemea, chochote ambacho kinazuia matunda Bwana kwa watu hawa, kwa huduma hii, Baba wa mbinguni tunakiondosha kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Asubuhi ya leo tunakiondosha katika jina la Yesu. Baba, kila moja azae matunda Bwana, matunda ya kiroho, matunda ya kazi ya mikono yetu, pasiwe na ukavu, pasiwe na utasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba umande wako Bwana, maji ya uzima Bwana, tuwe kama miti ambayo imepandwa Bwana kando kando ya mito, tuzae matunda kila wakati, kila wakati tuzae matunda katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu. Baba, ni asante, bariki watu hawa, bariki huduma hii, tubariki Bwana, tubariki Yesu, tubariki Kristo, kuwa nasi Bwana. Baba wa mbinguni, ni asante Bwana, ni asante Mungu, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Tushangilie Bwana, shangilie Bwana tunapotoa sadaka zetu na fungu zetu za kumi katika jina la Yesu. Matangazo ni haya, tarehe 8 na 9 tuna kurusindi kule Utawala. Kama utaweza kwenda, unaweza support tu wale wataenda na fare katika jina la Yesu. Utamuona Pastor Morris, Umpatie kitu kwa ajili hiyo katika jina la Yesu. Hiyo tunaomba support yenu. Ile support nyingine naomba ni tarehe 14 tutakuwa